Yes. We are not looking for wife right now. We are on serious business.
Mtazamaji, nina swali ambalo ningependa kuuliza ya kwamba sijui tunaweza tukasema kwamba ni early campaign, Rais William Ruto ameanza kuingia kwa early campaign ama nini, na hili jambo la sijui broad based government, serikali ambayo imepanuka, serikali pana, watakuwa wanashinda tu kutuimbia kila wakati kwamba oh, broad based government, mara broad based government, everything that they're doing all broad based government. Kama broad based government sijui the agreement waliingia sijui how many months ago, mpaka leo hii bado wanazungumza tu kuhusu broad based government na hakuna kitu ambacho wamefanya yenye sisi kama wananchi tunaweza tukasema kwamba okay, tangu broad based government, tangu waingie kwa hii agreement ya broad based government, haya ndio mambo ambayo wameyafanya. Kila wakati wakikutana wanasema tu tulikubaliana na Raila. Okay, mlikubaliana na Raila kwamba mtafanya moja, mbili, tatu, mbona hamjayafanya? Hatutaki mtuambie kwamba tulikubaliana. Kama mlikubaliana, mbona hamjafanya yale mambo ambayo mlisema kwamba mtayafanya? Hili jambo mimi nahisia kwamba lina uchungu sana mtazamaji. Wewe ukisikia Rais William Samoei Ruto akisema ya kwamba tulikubaliana na Raila Odinga, mara tutafanya tuleta Wakenya. Kwani Wakenya wa kitambo hawakuwa pamoja? Kila mahali akienda tulikubaliana. Mlikubaliana wakati ambapo mlikubaliana, Wakenya waliwaambia nyinyi mwende mkakubaliane? Hakuna Mkenya ambaye aliambia Raila Odinga pamoja na William Ruto kwamba wakubaliane ati walete Wakenya pamoja. Furthermore, Wakenya hawakuwa divided. They did this because of their own personal gain. There is no Kenyan who told Raila Odinga to have a handshake with William Ruto to form a broad-based government. Nobody told them. So hao wakitaka kufanya mambo yao, mimi ningeomba tu wafanye mambo yao bila kuhusisha Wakenya. Na nimeshangaa sana kama Ledama Olekina pia anaingia kwa hii president worship. Mara sijui Raila amenituma. Kama Raila amekutuma kama nani?
Kwanza wacha niwapatie salamu ya Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila ameniambia nikuje niwasalimie na amenipa message moja. Ameniambia hii serikali ya mapana na marefu ndio serikali ambaye itashikanisha Wakenya wote. Wakati wa tribalism ama ukabila ile ambaye sisi wa Masai tunahesabiwa kama others imeisha. Sasa tunalia, tunasema hii barabara yetu ya kutoka Ndulele mpaka Mosiro ile ya Kajiado iwekwe lami. Hiyo tutapata tu tukisimama mahali ambaye tumesimama hapa na William Arap Ruto na Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu kingine. Ya pili, tunalia, wengine wanasema kuna hii barabara yetu kutoka hapa Oregule iende mpaka Sagutiek. Hiyo pia itafanyika tu tukiwa na William Ruto.
Yaani mtazamaji, hakuna siku ambayo viongozi watawahi zungumza bila kutaja jina ya Raila Odinga. Na ile siku ambayo Raila Amolo Odinga atakufa, watakuwa wanataja jina ya nani? Yaani wanataja jina ya Raila hata kwa uongo. Yaani umejua hao watu wanafikiria kwamba Wakenya ni wajinga, borake wametaja tu jina ya Raila watu watakubaliana na yale mambo ambayo yanasema. They need to understand that hiyo jina ya Raila iliisha kitambo. Nobody cares about that name anymore. Nobody cares about that name Raila Odinga. It is not relevant. The name is not relevant. That name Raila Odinga is not relevant. So ili hii jambo ya kila wakati hao watu kusema kwamba sijui Raila alifanya nini, Raila amenituma, it is not relevant. Let them stop it. Na natumai mtazamaji ya kwamba ni vizuri, wacha niseme hivi, ni vizuri sana Raila William Samoei Ruto amekuwa uongozini. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu amekuwa mfano mzuri sana kwa viongozi. Na kila kiongozi ambaye anajaribu kuinuka atakuwa anatumia William Ruto kama mfano. Atakuwa anaangalia yale mambo ambayo William Ruto aliyafanya, anakosa kuyafanya sana kwa sababu anajua akiyafanya kile ambacho kitamfuata yeye mwenyewe hataamini. Alafu nasikia Ruto anasema ya kwamba sijui mara kila wakati mnasema Ruto must go. Yaani anatuuliza kwamba asipoenda sisi wenyewe tutadu.
Wale watu wengine pale hawana mpango yoyote. Ati mpango yao ni Ruto must go. Na Ruto asipoenda mtadu.
Unasikia mtazamaji? Yaani Ruto anatuona, anatuangalia sisi kama wananchi na anasema ya kwamba nisipoenda, kwa sababu narrative sasa hivi ni Ruto must go. So anatuuliza sisi ya kwamba asipoenda tutafanya nini?
Okay, akitaka kujua kile ambacho kitafanyika asipoenda, angoje mwaka wa 2027 ifike, alafu watu wafanye uchaguzi. Uchaguzi ukishafanywa ashindwe, alafu akose kwenda. I think hapo ndio atajua kile ambacho kitafanyika, kile ambacho Wakenya wako capable, because what I know is that Kenyans are capable of doing everything as long as they know very well that what they're doing is needful and is necessary, it is part of their life. They are able to do anything. Ushaelewa? Sasa hili jambo mtazamaji, mimi kabisa kabisa, unajua mimi saa zingine nakasirika sana na viongozi. Kwa sababu what needs to be done, they're not doing what needs to be done. Yani hawafanyi kile ambacho wanapaswa kulifanya. They're doing the opposite instead. Instead of just working on what we're supposed to work on, na wasema kwamba sisi these and these and these are the things that we really want to do. They're not doing that. Kila wakati Raila Amolo Odinga, kila wakati broad based government. Mtatuimbia broad based government mpaka lini? Na napenda Sifuna sana. Kuna siku ambayo Edwin Sifuna alizungumza na akasema kwamba wananchi wanatuchukia sisi viongozi kwa sababu yale mambo ambayo tuliwaambia kwamba tutawafanyia, we've never done any. Hakuna chochote, hakuna hata kitu kimoja ambacho hao watu walikubaliana kwamba watafanyia Wakenya, wananchi wamefanya. Hamna hata siku moja. They've done nothing, completely nothing. They've done nothing that Kenyans can be proud of. Ndio maana huwa nauliza, ni kuna wakati hapa niliuliza na wacha niseme tena. Wakati wote ambapo kiongozi anakuja kwenu wewe kama mwananchi na anakuomba kura, ukuwe makini sana na ukuwe mwangalifu, uangalie huyu kiongozi wakati ambapo alikuwa anaomba kura, haswa watu ambao wanataka kurudi kwenye viti. Kama anataka kurudi kwa kiti, wewe jiulize mwanzo. Akiomba kura wewe jiulize kwamba wakati ambapo tulimchagua mara ya kwanza, manifesto yake ilikuwa gani? Na kwa hiyo manifesto yake, je, amefanya yale mambo ambayo tulikubaliana ama alituambia kwamba anaenda kuyafanya? Kama hajafanya, achaneni na huyo mtu. Kwa sababu kama imemshinda miaka 5 ambayo mlimpa ya kwanza, na mimi najua kwa kiongozi yeyote the first 5 years ndio inapaswa iwe miaka za kufanya kazi kwa kiongozi, ili akija miaka akiomba kura miaka nyingine, hata wananchi wataona kwamba enyewe tulimpa hii miaka 5 ya kwanza, amefanya 1 2 3 na hajayatimiza. So tukimpa nyingine tena angalau atamaliza yale. Lakini kama hii miaka 5 ya kwanza hajafanya chochote, unatarajia kwamba mkimpa nyingine atafanya? Hamna, uongo. Hakuna kile ambacho atafanya. Kwanza hiyo miaka nyingine mkimuongeza ndio atafanya uwizi. Iwapo hakufanya kazi mara ya kwanza, hii ya pili mkimpa, wenyewe mtalilia kwa choo. Mtalilia chooni, mtaanza kusema kwamba oh, mara viongozi. Lakini makosa sio viongozi, makosa ni sisi kama wananchi. Sisi ambao tunapaswa kufanya uchaguzi ndio tutafanya uchaguzi vibaya. Tunachagua wale watu ambao sisi wenyewe tunajua kwamba hamna pahali popote ambao wanatupeleka. Hakuna mabadiliko ambayo watatufanyia sisi kama wananchi. Tutazidi kulia tu pale pale, hakuna kizuri ambacho kitatokea. Sasa ili swala la broad based government au watu watatuimbia broad based government mpaka lini? Mbona wasiache mambo na broad based government? Na kama ulichaguliwa na tiketi cha Azimio la Umoja ama tiketi cha ODM, mbona usifanye kazi? Assume that hiyo broad based government haipo na ufanye kazi, wananchi waone kazi ambayo unaifanya. Ndio baadaye ukishafanya kazi tukaona kazi, wewe ndio ukatuambie ya kwamba hii kazi nimefanya courtesy of the broad based government ambayo tuliingia. Iwapo ulichaguliwa na tiketi cha UDA ama Kenya Kwanza, mbona usifanye kazi? Alafu baada ya kufanya kazi ukikamilisha kazi, ndio uje ukatuambie kama wananchi kwamba hii kazi ambayo nimeifanya kama kiongozi wenu nimeifanya courtesy of the broad based government. Badala ya kutuambia kwamba kama broad based government tulikubaliana, mlikubaliana mtafanya, lakini hamjafanya chochote. Kuna tofauti kati ya makubaliano na kufanya. Hatutaki kusikia makubaliano, tunataka kuona matokeo. Cha muhimu ambacho sisi kama wananchi tunapaswa kuona, tunataka kuona sana sana ni matokeo, mtazamaji. We want to see the results. We don't want to hear stories za kwamba mara hii, mara hii nasikia Ruto anauliza ya kwamba ajenda yenu ni Ruto must go. Okay, tunataka Ruto uende kwa sababu hakuna kile ambacho umetufanyia kizuri. That is why we want you to go. Tunataka uende kwa sababu tangia tukuchague hakuna kile ambacho umekifanya kizuri. Mti mzuri huonekana na matunda ambayo inatoa. Na mti yote ambayo haitoi matunda mazuri inapaswa kukatwa. So hapa mti yenyewe ni gani? Ruto. Matunda tulitarajia matunda yawe gani? Maendeleo. Na sasa kama maendeleo hajatuonyesha, hajatupa, tunapaswa kufanya nini?
Si tumkate. Tukate hiyo mti, angalau tuone kama mti nyingine ambayo itamea italeta matokeo. Lakini pia kama miti ambayo inapaswa kumea pia haitaki kujitayarisha vyema iingie kwa mrengo ya hii mti nyingine ambayo tumekata, basi sisi kama wananchi basi tutakuwa tunaumia. Sisi kama wapanzi tutakuwa tunaumia. Ni jambo la kusikitisha sana mtazamaji, kila wakati kutuimbia Raila Odinga, Raila Odinga. Kwani hii familia ya Odinga wanadhania kwamba hao ndio wana own Kenya? Kila wakati Raila Odinga amefanya hii, mara Raila Odinga, mara Raila siguswe. Nimeona watu wengine Kibra wanapiga kelele ati Standard, ati Standard. Okay, mnachoma makaratasi ati mnakataa Standard ama sijui nini newspaper wakitaja jina ya Raila Odinga.
Mzima. Watu ya Standard. Sitaki mambo ya kuharibu jina ya Raila, sitaki mambo ya kuhusu jina ya Raila. Mtu unaongea juu ya Raila na Raila imesaidia watu Kenya hii. Raila imesaidia watu. Sitaki hiyo jinga yenu watu wa Standard. From today hiyo mambo ya gazeti yenu umechoma, sitaki story yenu tena. Jaribu Raila tena uone.
Tena mimi nasema hivi. Jina baba ni kubwa. Standard mheshimu jina baba. Baba sio mtoto. Watu wa gazeti ya Standard mheshimu jina baba.
Okay, basi badala ya kuchoma makaratasi hapo penye mnaishi, si muende Standard Media Group, muende mchome ofisi yao. We mwenyewe hujui hata kile ambacho unapigania. Huyo mtu ambaye unampigania hata hakujui. Unajua mimi wanashangaa sana na hawa watu. We mwenyewe wapigania mtu ambaye hata hakujui. We wadhani kwamba Raila anakujua? No, we wafikiria wadhani ya kwamba William Ruto anakujua? Mbona upigane juu yake na hakujui? Unadhani kwamba kiongozi yote anakujua? Hata iwe anakujua. Hata iwe anakujua. Hakuna chochote ambacho kiongozi atakuja kukufanyia. Kama siku kuambia kwamba nifanye hivi alafu atakupa 200. 200 itakusaidia na nini? Wewe mwenyewe una mke na una watoto watatu. Hao watoto wote wanapaswa kwenda shule. Mke wako pengine ni mgonjwa, anapaswa kwenda hospitali. Aya, mambo na SHA haifanyi. Aya, shule karo imeongezwa. Alafu unafuata mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni ikifika nakupa 500, hiyo 500 unapaswa kwenda kununua unga, unapaswa kwenda kulipa school fees. Wewe ni mjinga tu. Kuna ujinga mwingine ambao sisi kama wananchi ndio tunajitakia. Unajua kuna ujinga ya kuzaliwa nayo na kuna ujinga ya kujitakia. Sasa hii ambayo hao watu wanafanya ni ujinga ya kujitakia. Itakuwaje nyinyi mnaenda mnajaza rali ya mtu? Mtu anaongea, nyinyi mnasherehekea. Ati niliwaambia mara sijui nitawafanyia nini. Ati kama aliwaambia atafanya, mbona hajafanya? Miaka miwili na nusu hajafanya chochote. Bado mnaamini ya kwamba atakuja kuyafanya?
Mlinipatia wakati wa uchaguzi ya muhimu, si ni kweli? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Ahadi yangu kwa mama mboga ndio hii, mimi nimekuja kulipa. Sawa sawa. Mliniambia vile vile mnataka shamba iko hapa ya Kedong, mnataka haki ya watu wa Masai kutoka hapa Narok ipatikane. Ni kweli ama si kweli? Na nilisimama hapa nikawaambia, mkinipatia hiyo nafasi nitaenda kupanga hiyo kazi na nitahakikisha mmepata sehemu ya hiyo shamba. Tumeketi chini na viongozi wenu, mjumbe wenu Arama, gavana wetu Patrick Ole Ntutu, na viongozi mama county na seneta wetu hapa, sote tumekubaliana. Na sasa nimechukua pesa ya serikali, nimenunua ekari zingine 6,000 ya watu wa Narok, na sasa tutaongeza ile 4,000 mlikuwa naye mbeleni, sasa nimeongeza ingine 6,000. Sasa mtapata ekari 10,000 kutoka hapa Kedong, iwe ni mali yenu. Ile kazi mimi nangojea, mimi nimemaliza kazi yangu, mimi nangojea tu majina ya wale watu nitawaandikia title deed. Hiyo itachukua mimi wiki moja, mimi nimalize. Leteni majina.
Tayari mtu ashaanza campaign. Bado mnatarajia kwamba Ruto atafanya chochote? There is nothing that William Ruto is going to do. Wacha niwaambie ukweli. Hakuna maendeleo ambayo William Ruto atakuja kufanya kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2027. Sasa hivi atapiga campaign, atapiga campaign, atapiga campaign. Kwa sababu sasa hivi anapata pressure kutoka wapi? Kutoka opposition. Opposition kina nani? Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, sijui na kina Natembeya. Hapo ndio opposition ipo. Pressure inatoka hapo. Kina Muturi na kina Linturi. Hapo ndio pressure inatoka. Ndio maana nasikia anasema kwamba kila wakati mnasimama, sijui mnakutana. Mbona siongelee maendeleo? Acha.
Iwapo anajua kwamba anafanya kitu kizuri, mbona asiongelee maendeleo, yeye afanye maendeleo yake, na sisi kama wananchi, jinsi ambavyo yeye husema kwamba atakuja na scorecard na report card, sisi kama wananchi sisi ndio tuko na marking scheme. Sisi ndio tunapaswa kuangalia. Ruto alituambia atafanya moja, mbili, tatu, tayari amefanya moja, imebaki mbili. Haya, hii mbili ambayo imebaki, kuna probability ya tukimuongeza miaka nyingine 5 hatamaliza ama atamaliza. So iwapo tunahisia kwamba atamaliza, tumuongeze nyingine. Lakini wewe mwenyewe unatuambia ya kwamba utakuja na scorecard na scorecard yako inasoma zero. Zero development. Alafu unatuambia kwamba tukupe nafasi nyingine. Nafasi gani utapewa? Nani atakubali kukupa nafasi na wewe mwenyewe hakuna chochote ambacho umekifanya? Hamna mtu yote ambaye atakubali. Alafu unasikia Moses Wetangula, huyu jamaa, huyu speaker ambaye alikuwa anapigwa na mke wake, hadi anafura uso, anasema kwamba sijui Kenyans are heartless.
As a family, you have lost. Don't pay any attention to the filth and nonsense on social media. Kenyans have become very callous. Kenyans have become very heartless. Kenyans have become people who is difficult to describe. Pay attention to your family.
Anaambia familia yake Opondo ya kwamba Kenyans are heartless. Kati ya Kenyans na hao viongozi, who is heartless? Kati ya Wakenya na polisi ambao wanaua watu 6 siku moja alafu wanapewa transfer kwa village, kwa kijiji, who is heartless? Kenyans are heartless because they are fighting for their rights. So right now, fighting for your rights is called heartless. So utakuwa heartless kwa sababu unapigania haki yako. Unaitwa heartless kwa sababu wewe mwenyewe unataka kusimamia ukweli. Unaitwa heartless kwa sababu you want results. You don't want stories. That is why unasema kwamba you are heartless. For how long will we continue like this? Ndio swali ambalo ningependa kuuliza. For how long will you continue like this with these leaders? Kila wakati wanatuambia moja, mbili, tatu, mara sijui nini nini nini. How I wish ile kiatu ingetoboa. Unajua wakati mwingine mtazamaji unaweza ukakasirika sana. Kwa sababu ukijaribu kusikia yale mambo ambayo viongozi wanasema, wewe mwenyewe unahisia kwamba yenyewe we were played. Na naomba tu mtazamaji, suluhisho ni moja. Na suluhisho ambalo mimi naweza nikasema ni moja tu, na ni hili. Iwapo wewe ni kijana na hauna kura, iwapo wewe ni kijana na hauna ID, tafadhali toka, nenda katafute ID, nenda katafute kura wakati ambapo uchaguzi utafika ama wakati ambapo watakuwa wanapeana, nenda katafute. Ifikapo mwaka 2027 jitokeze, nenda ukapige kura. Tafadhali tulete mabadiliko. Mabadiliko yataanza na sisi wenyewe, haitaanza na mtu yote. Sisi wenyewe ndio tutaleta mabadiliko kwetu jinsi ambavyo tunataka. Sio kama unanielewa? So mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nimekuwa na uchungu sana nikisikia Ruto akisema hayo mambo. Alafu nasikia Wetangula pia anasema ya kwamba Kenyans are heartless. Kenyans are heartless indeed because of what you are doing. Kenyans are heartless because you don't want to do what Kenyans want. That is why Kenyans are heartless. Ni wakati umefika ambapo hao viongozi pia wanapaswa kuelewa wananchi. Like Kenyans don't want this. It has been 2.5 years. You've never done anything that you promised. There is no complete project that you've done since you entered office. There is no single complete project that you have done since you entered office. And then here you are telling us that Kenyans are heartless, mara sijui usipotoka tutadu. Mtazamaji, naomba nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, ubonyeze alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka mtazamaji, inakuwa virahisi kwako nawe pia kuupata. Ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.